Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki, na hii ni recipe ya keki ya mamangu ambaye alikuwa akitutengenezea tangu tulipokuwa wadogo, na leo nimeamua ni share hii recipe na nyinyi ili na nyinyi pia muweze mkatengeneza. Kama mnavyoona ni keki ya vanilla na chocolate ama marble cake. Ni rahisi sana kutengeneza, mahitaji yake yanapatikana katika kila nyumba ama duka yoyote chini ya nyumba yako. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usahau kulike, kucomment na kushare na wenzako. Mwanzo kwenye bakuli utaweka unga wa ngano nusu kilo ama vikombe 4. Kama utatumia vikombe tumia measuring cups, na vijiko pia utatumia measuring spoons, ambayo ni vikombe na vijiko maalum vya kupimia. Kisha ninaweka baking powder vijiko 2 vikubwa na ninachanganya vizuri. Kisha nitaweka mchanganyiko wangu wa unga kando. Alafu utachukua bakuli nyingine utaweka siagi robo kilo ama kikombe kimoja, sukari vikombe 2 ambayo ni sawa na gramu 400, na utakoroga vizuri. Nitakoroga dakika 10. Na kama mnavyoona mimi ninatumia mchapo. Kama hauna mchapo utatumia mwiko, na kama uko na mashini pia waweza ukatumia mashini. Nimekoroga kama dakika 10 mpaka siagi yangu imebadilika rangi na sukari imeanza kuyeyuka. Sasa ninaweka mayai 6 moja baada ya moja. Kama mnavyoona nimeweka yai moja, ninakoroga. Kisha ninaweka yai la pili, ninakoroga hivyo hivyo mpaka nimalize mayai yangu yote. Na sasa baada ya kuweka mayai yangu yote, ninaweka vanila kijiko kimoja kidogo. Kama hauna vanila tumia iliki, weka iliki kidogo ya unga. Kisha utaweka na maziwa mililita 200 ambayo ni sawa na kikombe kimoja kasorobo. Alafu utaweka mchanganyiko wako wa unga, nimeweka nusu yake mwanzo, ninakoroga vizuri. Alafu ninaweka unga iliyobakia na ninakoroga tena vizuri. Na sasa mchanganyiko wako wa keki uko tayari. Unaweza ukabake ama ukaoka ikiwa hivi hivi vanila, ama utaweza pia ukafanya kama ninavyofanya mimi. Kwenye bakuli utaweka vijiko 5 vya mchanganyiko wako wa keki, na ni vijiko vikubwa kama mnavyoona. Alafu utaweka na kijiko kimoja kikubwa cocoa powder ambayo kijiko imejaa sana, na utakoroga vizuri. Utachukua baking tin yako. Baking tin yangu nimepaka siagi na unga ili keki isigande wakati wa kutoa baada ya kuoka, yani wakati wa kutoa kwenye baking tin. Na nimeweka mchanganyiko wa keki ya vanilla, nimeweka robo tatu ya mchanganyiko wa keki ya vanilla. Alafu ninaweka mchanganyiko wa cocoa katikati kama hivi mnavyoona. Kisha ninaweka mchanganyiko wa vanilla uliobakia. Na oven yangu niliiwasha kama dakika 10 kabla, na moto 180 degrees, moto wa juu na chini. Alafu nitaoka dakika 60 hadi 70 ama paka ukitia kijiti katikati itoke safi. Na usifungue oven yako kabla ya dakika 45.
Na sasa keki yetu iko tayari, kama mnavyoona imeiva vizuri. Ninaweka kwenye cooling rack ili iweze kupoa vizuri. Na kama mnavyoona, ukipaka unga na siagi kwenye baking tin yako, keki inatoka kirahisi sana. Na sasa keki yetu imeshapoa, kama mnavyoona ninakata ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona imeiva vizuri, iko laini sana na pia ni spongy na pia ni rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona. Na kwa hii recipe utapata keki kubwa sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa, usahau kulike, comment na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.